Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Masoud ameagiza kusimamishwa kazi na kuondolewa kwa wasimamizi wakuu wa mapato na usafi katika manispaa na mabaraza ya miji. Akizungumza katika kikao maalum afisini kwake Vuga, amesema hatua hiyo ya kuondolewa na kusimamishwa kazi kwa wasimamizi hao ni kutokana na serikali kutoridhishwa na hali ya usafi wa mji na upotevu wa mapato katika mabaraza ya miji.
Serikali inaagiza kuwabadilisha wakuu wote wa vitengo kwa maana ya idara katika manispaa zote tatu za Zanzibar.
Agizo jingine la serikali ni kuondolewa kwa waendesha bodaboda katika maeneo ya Michenzani na kuhamishiwa eneo la maegesho maduka mapya Darajani Soko, sambamba na kuhamishwa katika soko la Welezo wafanyabiashara ndogondogo wa maeneo ya Michenzani na Mwembe Tanga.
Serikali inakuagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini na Mkurugenzi wa Manispaa ya Mjini kwa kushirikiana na viongozi wafanyabiashara ndogo ndogo kupiga marufuku na kutekeleza pamoja na kusimamia marufuku hii ya kuweka bodaboda katika eneo la nyumba za Michenzani na wafanyabiashara katika maeneo yasiyoruhusiwa katika maeneo ya Mwembe Tanga, Tobo la Pili kwa maana ya Michenzani na maeneo jirani na maeneo hayo. Badala yake vijana wetu hao, na ndio maana tumeita uongozi wao, wapatiwa sehemu mbele ya maegesho iliyokuweko Darajani Bazar, kwa maana ya Darajani mbele ya maegesho iliyojengwa mpya ya Darajani Bazar, na wale wafanya biashara ambao wanaweka nguo ama bidhaa nyingine katika maeneo hayo waelekezwe kwenda katika soko letu la Kibanda Maiti ama soko letu la Makufuli ama kwa lugha iliyozoeleka soko la Welezo.
Akieleza katika kikao hicho kilichowashirikisha wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa manispaa, mabaraza ya miji na wenyeviti wa waendesha bodaboda na wafanyabiashara ndogo ndogo, waziri ameeleza kuwa hatua zilizochukuliwa na serikali zimelenga kuimarisha hali ya usafi na usalama katika nchi. Naye mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi ambaye anamkaimu mkuu wa mkoa wa Kusini na Kaskazini Unguja, Mheshimiwa Idris Kitwana Mustafa amepongeza hatua ya serikali ya kuongeza nguvu katika suala la usafi kwa kuratibiwa na idara maalum za SMZ.
Mheshimiwa, kama juzi hili umeliwahi, lakini nilikuwa nataka nije nikuombe. Nilimwita mkuu wa wilaya nikataka, Mheshimiwa, hebu tuende tukaibadilishe sheria utusaidie kwamba manispaa wanapofanya uzembe wilaya iwe inaweza kutake action, hasa kwenye suala la kutoa hizi adhabu. Mheshimiwa, inasikitisha sana, mimi natembea sana kwa miguu kuangalia haya maeneo, unakuta maeneo mjini panauzwa madafu barabarani, kuna keri zimetoa vibuno barabarani zinafika 30. Sasa sisi watu wa hesabu tunasema ile nikiichukua 100,000 na ile 100,000 nikitengeneza zizi la kuchukua hizi keri nikaziweka zote, akuja kuchukua mtu anatoa 200,000 fine. Hivi mkoa huu mimi sijapata walkway mpya za kutengeneza kupitia pesa za adhabu. Mheshimiwa Waziri, pamoja na yale lakini tukuombe ikiwezekana na hili nalo zile sheria zetu tuziangalie, kwa sababu wakati mwingine nazo mtu kuna watu wengine ukiwapa adhabu ya zile zilizopo anaweza akakufanyia kiburi akakwambia hizi nalipa kabisa.
Nikiripoti mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.